Leo nataka nikufahamishe kile kitu ambacho haukijui. Kabila hili la Wakamba linatokea nchini Kenya. Kabila hili husalimiana kwa kutemeana mate ikiwa ni ishara ya salamu, lakini pia ishara ya heshima. Kabila hili kutokea nchini Kenya ni asili ambapo wanaishi katika eneo la Ukambani, ambapo wana asili ya Kibantu na lilikuwepo tangia miaka ya 500 iliyopita. Kabila hili asili yao ni kutemeana mate ili kuonyesha heshima, upendo na vitu kadha wa kadha katika kulinda jamii hiyo. Jamii hiyo inaishi peke yao huko nchini Kenya ambapo haibugudhiwi na watu wowote ile, kwani wana utaratibu wao na wana aina ya maisha ambayo wanayaishi. Kipindi ambacho wanafanya hizo tamaduni au desturi, kulikuwa hakuna dini, hakuna elimu wala hakuna maendeleo yoyote ambayo yamefanyika katika kijiji hicho. Na desturi hizo zilianza tangu kipindi cha enzi za mababu zao, yani mtoto anatemewa mate alafu anashikwa kichwani pamoja na usoni, ikiwa ni ishara ya kumpatia baraka lakini pia kumbariki. Kwa hiyo mara baada ya utamaduni huo kuendelea tangu enzi za mababu zao mpaka wao walivyokuja wakaendelea na utaratibu huo. Mara baada ya dini kuingia katika jamii hiyo, lakini pia watu kuendelea kielimu na kupata ufumbuzi kuhusiana na masuala ya afya, tendo hilo au ishara hiyo ya kutemeana mate kama ishara ya salamu au kupeana heshima imekuwa haifanyiki mara kwa mara kama ambavyo ilikuwa ikifanyika mwanzo. Wewe utamaduni wa kabila lako ni upi ili uonyeshe kwamba una heshima, una upendo na kudumisha zile desturi za kabila lako ni zipi? Jina langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Dunia kwa Kina kinachokuletea matukio na habari mbalimbali kutokea ulimwenguni mote. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.